Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto. Timu Hamisa bwana wameweza kutia neno kuhusiana na zile picha za kwake Posh Queen ambazo siku ya jana niweza kukuletea. Posh Queen aliweza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram, picha ambazo zinamuonesha Posh Queen bwana akiwa ameinama, ameinamisha kalio na nini, kalio lake liko pale na nini. Kwa hivyo watu wakasema kwamba Posh Queen ni kama anamtega, Posh Queen ni kama anamtega Harmonize ili aweze kurudi kwake, jamaa aweze kurudi kwake. Unaona bwana, na watu wengi wakawa wanasema kwamba Posh Queen anajua kabisa kwamba Harmonize akiona hivyo lazima akili yake itavurugika tu. Atajishangaa tayari kashampigia simu Posh na kumwambia bwana Posh, I'm sorry, naomba turudiane. Hapo hapo sasa Posh ndo atakapoomba Range Rover, au hapo hapo Posh ndo atakapoomba, watu wanasema eti private jet, lakini private jet hataomba, ila Range Rover kuna uwezekano mkubwa wa kusema sasa, sikiliza baba, mimi nikitaka nirudi, ukitaka nirudi kwako basi sababisha mambo, nifanyie na mimi unipatie Range Rover ndo niweze kurudi kwako, la sivyo sirudi kwako. Sasa Timu Hamisa amekuja hapa na kuposti na kusema, yani bongo bwana, mastaa wakiachana ndo wanaanza kuposti makalio ili kutamanishana. Anasema kwamba hapa Harmonize lazima atamani na lazima aanze kupiga simu kuomba misamaha. Pia akaja akasema kwamba kama Freddy akachumbia asiye na makalio asiye na makalio hayo, basi baada ya miaka 3 hata Harmonize pia atayachoka tu, ataoa tusiyemtegemea. Na wadada wetu wa mjini wajipange, maana Vunja Bei ni mfano tosha. By the way, Vunja Bei hajaoa. Kila ambacho aliweza kuposti ile picha ya yule mdada ambapo aliweza kuposti, ilikuwa ni video by the way ya yule mdada ambapo amefunikwa kitu usoni, kitambaa usoni, na Fred Vunja Bei akaja akasema sijui she said yes na nini. Ilikuwa ni rafiki yake Vunja Bei na sio yeye Vunja Bei. Kwa hivyo yeah. Akaja akasema Fred hajachumbia wewe. Fred hajachumbia. Okay, wameweza kumjibu kwa sababu kwamba sasa atamanishwe nini Konde wakati anayajua nje ndani. Kwamba hayo makalio Konde atamanishweje wakati anayajua nje ndani. Kwa sababu kwamba makalio yenyewe mchina, kwamba makalio yenyewe mchina mchina tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anahangaika huyo. Akaja akasema kwamba mimi ndio Mtanzania pekee nisiokuwa na UTI. Hii comment mtu anirudia rudia kweli kweli. So Timu Hamisa wanasema Posh Queen anamtamanisha Harmonize, lakini Harmonize anayajua nje ndani makalio hayo. Kwa hivyo hakuna cha kushtuka hapo. Cha kushtuka kipo jamani. Cha kushtuka kipo. Wanasema japo ng'ombe ambaye farasi uliyempanda akutishi mwendo, lakini sometime ukikaa naye mbali muda kidogo, unapokuja kumpanda tena lazima mwendo ukutishe tu. Au unapomuona anakuwa katika harakati zake lazima umtamani kumpanda tena. Kwa hiyo au hapa mwingine akaja akasema kwa hiyo Harmonize anaona hakuna jambo jipya hapo, au sio? Huyu akaja akasema kwamba Konde atoe ngoma sasa, kwa sababu kwamba tunasubiri Makonde atuambie hili kalio lenyewe, hili kalio lenyewe au ni kurujuani. Huyu akaja akasema pia kwamba I say, sijapenda kabisa, mnafanya nalia muda wote. Akaja akasema watoto wa mwaka 2000 bwana, unalilia nini sasa? Au mandazi. Huyu akaja akasema kwamba koho, koho yao yao. Akaja akasema kwamba twin, kwa sababu kwamba ona hii mbuzi eti twin, acha shobo wewe. Akaja akasema kwamba my twin kweli, kwa sababu kwamba ona kalio. Akasema kwamba Poshi ni pacha wangu, wewe elewa neno hivyo. Yakaja sasa kwamba slide ya mwisho ndiyo imemponza Harmonize. Yakaja akasema kwamba slide ya mwisho kama huna hela usiangalie.
Kwa sababu kwamba ndinga kali bei nafuu. Huyu akaja akasema kwamba mchumba wangu mimi. Huyu akaja akasema da, mwenzangu Rajabu sijui aliferi wapi, ila ninachogundua ni kuwa hawa wanawake wenye makalio makubwa kila siku wanawaza makalio kuliko kulinda ndoa zao, inauma sana. Yeye akaja akasema mwanangu sana mzee wangu. Sasa kwamba ila nyie. Huyu akaja akasema kwamba picha ya mwisho du, kwa sababu kwamba ndo maana tunasema DSZ kuweka hela ni kazi sana. Au hii ndo alikuwa anamaanisha dizi. Huyu akaja akasema pia kwamba sio kweli shemeji, yani hapo kwenye meza ya bure ndo fursa ya kula vyakula ambavyo siwezi kuvinunua. Yakaja akasema pia kwamba nawaza itakuwaje kama na hawa kweli wanafanya kama Ndaro na Tunda. Huyu akaja akasema kwamba bosi shem shem, kwa sababu hata Ndaro na Tunda pia walitangaza pia na wao pia wameachana, lakini kumbe wala. Yakaja akasema kwamba I love you, keep this one day yes. Yakaja akasema kwamba kweli hii Posh, kweli hii ni Posh Queen, Posh Queen. Yakaja akasema kwamba hiyo slide ya mwisho akiona Konde sasa hivi tu anaanza come back to me. Yakaja akasema kwamba huo mtego huo, kwa sababu kwamba baba yangu alishawahi kuniambia wanawake wenye makalio makubwa hawajawahi kuwa na akili. Nadhani nimeanza kuelewa, maana kila wakiamka wanachowaza ni kuhangaika na kuangalia kwamba ni kuhangaika na kuangalia makalio yao tu. Yakaja akasema fact, kwa sababu kwamba akili zao zinakuaga kwenye makalio. Yakaja akasema sio wote, lakini kwa sababu kwamba wewe unayo madogo. Huyu akaja akasema exactly I say, kwa sababu kwamba kauli ya chuki na wivu ya baba yako ili kukurubuni usifirisike na vitu vya gharama kwa kuwa huna pesa. Huyu akaja akasema pia kwamba nimecheka kwa nguvu. So huyu hapa anasema kwamba hiyo ni kauli ya chuki na wivu ya baba yake ili asirubunike asifirisike na vitu vya gharama kwa kuwa hana pesa. Kwa sababu kwamba think twice before you talk. Anasema kwamba sio not all fat ladies that they don't have brain. Anasema kwamba I'm fat na nina shape lakini nina akili timamu. Yakaja akasema kwamba wewe fanya research yako, kati ya wanawake 10 wangapi utawakuta wana akili? Ukikuta hata mmoja basi shukuru. Yakaja akasema kweli kabisa hii, kwa sababu kwamba kweli brother, kwa sababu kwamba makalio ni gharama, sio tu kwamba makalio ni gharama, sio au sijakuelewa vizuri, kwa sababu kwamba kaka umesema ukweli kabisa, makalio yawe ya kiasi. Sasa hapo unafikiria akapendeza, kwamba sasa hapo anafikiria akapendeza, ona kalio la fedha, kwamba ona kalio la fedha la kiasi, sio mahips yamechomoza na nguo hata ikupendezi. Akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba kama umemwacha jamaa tuambie ili tukuunfollow as soon as possible ASAP. Akaja akasema kumbe tuko wengi, kwa sababu kwamba aache janja janja atuambie, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba ndo kwanza mimi nimemfollow, kwa sababu kwamba ashakula pesa kashatosheka, hakukuwa na upendo pale, ni show off tu, zile zilikuwa zinafanyika.